Sasa nikuibie tu siri, sasa hivi kuna makocha wawili ambao wako mezani. Yanga wakiendelea kujadiliana na kuona namna gani ambavyo wanaweza kuingia kukinoa kikosi hicho cha Wanajangwani. Wengi tunafahamu mara baada ya kocha Nasreddine Nabi ambaye alikuwa anakinua kikosi cha Wanajangwani kumalizana na Yanga na kwenda kutafuta changamoto zingine. Yanga wapo katika wakati mgumu sana wa kutafuta kocha ambaye ataenda kuirithi ile mikoba ya Mohamed Nasreddine Nabi ambayo ameiacha ndani ya Wanajangwani, mikoba ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa, mikoba ambayo imetengeneza historia kubwa. Sasa hivi uongozi wa klabu ya Yanga upo makini sana kutafuta kocha ambaye atakuwa mbadala wa kuiongoza klabu ya Yanga. Sasa jicho, masikio na macho yote ni kuhakikisha kwamba kocha anapatikana yule mwenye viwango vya kutosha. Sasa nikuibie tu siri, sasa hivi kuna makocha wawili ambao wako mezani. Yanga wakiendelea kujadiliana na kuona namna gani ambavyo wanaweza kuingia kukinoa kikosi hicho cha Wanajangwani. Sasa siri moja ambayo nakuibia, kuna kocha anaitwa Jozef Vukusic, ni raia wa Slovakia, na kocha mwingine ni kocha kutoka Morocco, ni raia wa Morocco ambaye jina lake bado halijatambulika vizuri, lakini muda si mrefu pengine tutakapata nafasi ya kuweza kulileta jina kwako uweze kufahamu. Watu hao wawili wana nafasi kubwa, lakini mtu ambaye ana nafasi kubwa pia ni Jozef Vukusic, huo raia wa Slovakia. Huyu ni raia ambaye alishawahi kutumikia Afrika kwenye baadhi ya vilabu kadha wa kadha, akiwa amevitumikia kama klabu ya Polokwane ya Afrika Kusini, lakini pia alishawahi kuitumikia pia Amazulu ya Afrika Kusini kwa vipindi tofauti tofauti ameweza kufanya kazi Afrika Kusini. Kwa hiyo Vukusic kwa maana ya Jozef Vukusic, raia wa Slovakia, ana nafasi kubwa ya kuweza kuinoa Young Africans. Inavyozungumzwa kwamba mazungumzo yapo katika hatua nzuri sana, lakini yakilenga sana kwenye masuala mazima ya mpunga. Na kikubwa sana, huyu ni raia wa Slovakia lakini akiwa na umri wa miaka 58, ni mtu mzima kidogo ambaye pengine anaweza katua ndani ya Wanajangwani. Kwa upande wa uzoefu wa soka la Afrika huwezi kusema amefanya mambo makubwa, ila akaweza kuifundisha Polokwane ya Afrika Kusini, lakini pia kaifundisha timu ya Afrika Kusini huko huko, timu ya Amazulu, na kote huko hakuwahi kufanya vitu vikubwa sana. Na sasa kwa upande wa leseni yake, kocha huyu ana leseni ya UEFA Pro ambayo ndio ambayo anaimiliki mpaka dakika hii. Kwa hiyo kocha huyu inawezekana akatua ndani ya wananchi. Wananchi wanamtafuta kocha kwa udi na uvumba, na ili kuweza kuona namna gani programu zake zinawezekana mapema, basi yote hayo ndani ya Wanajangwani wanajipanga vizuri kuona kwamba ni kocha anatua ndani ya muda mfupi. Vichwa vinawaumiza, matamko tofauti yashawahi kupita hapo, maoni tofauti ya kuona pengine Florent Ibenge pengine angetua Yanga, nayo hayo yalikuwa yanazungumzwa, pengine tuone yatafikia hatua gani. Lakini kocha huyu ambaye ameshawahi kufundisha Polokwane lakini pia Amazulu, pengine anaweza kukinua kikosi cha wana Yanga. Labda nikutajie baadhi ya timu ambazo pia ashawahi kuzifundisha tofauti na hizo ambazo nimekutajia kwa maana ya Amazulu lakini pia Polokwane ambazo ndizo ambazo nimekutajia kwa Afrika, lakini kashawahi kuzifundisha timu zingine nyingi tu tofauti tofauti ambazo ni kutoka nchini kwao. Timu nyingine ishawahi kuifundisha ni timu ya taifa ya Slovakia chini ya umri wa miaka 21, alikuwa Ni kocha msaidizi ashaye kufundisha, lakini pia ashaye kufundisha Cape Town, Cape Town FC pia ashaye kufundisha, na huo ulikuwa ni mwaka 2011 12 ashaye kufundisha timu hiyo pia ya Afrika Kusini. Kaifundisha kocha huyo ambaye inawezekana akatua ndani ya Jangwani. Ilikuwa ni mwaka 2010 2012 akawepo pale, lakini 2012 13 akaenda kuifundisha timu ya FC Nitra ya Slovakia, maana yake akarudi nyumbani kwao. Baadaye akaenda kuifundisha timu inaitwa AMFK Ružomberok ya Slovakia huko pia. Hiyo ilikuwa ni kabla ya kwenda kuifundisha mwaka 2014 Al Ahly Sport Culture and Sports Club ya Uarabuni ya Arabics, ambayo inajulikana kwa jina hivyo kwa maana ambayo ipo nchini Libya, ambayo iko maeneo ya Benghazi, Libya. Alienda kuifundisha timu hiyo kwa maana ya huko maeneo ya Uarabuni huko. Hapa namzungumzia kocha Joseph ambaye kaifundisha timu hiyo kwa maana kwa Afrika, kapita pita maeneo kapita pita kiasi chake, kafundisha fundisha maeneo tofauti, lakini baadaye akarudi tena nyumbani kwao huko, kwa maana ya kufundisha timu zingine za huko nyumbani kwao huko kwa maana Slovakia pia akafundisha fundisha sana, lakini hapa kwa Afrika ni Amazulu, Polokwane, Al Ahly, lakini pia Cape Town City pia kafundisha, na kubwa zaidi ni pale kuwa kocha wa under 21 akiwa kocha msaidizi nchini kwao. Kwa hiyo ni kocha ambaye pengine anaweza katua ndani ya wana Jangwani. Vipi maoni yako kwa maana Jangwani unaionaje hiyo kama atatua mwamba huyo ndani ya kikosi cha timu yenu? Lakini pia Msimbazi mnaionaje mwamba huyo akitua ndani ya kikosi cha pinzani wenu? Pengine unaweza kuwa na maoni ambayo inaweza yakaja kufanya kitu kikubwa. Na vipi kuhusiana na kufundisha Afrika Kusini, kufundisha huko Libya, vipi mnaonaje akija kufundisha Tanzania? Inawezekana akaleta vitu tofauti. Pengine mnaweza kuzungumza kuhusiana na mitazamo yenu ile ambayo mnaweza kuiona kupitia kwa Jozef Vukusic, raia wa nimesema raia wa Slovakia, ambaye ni kocha wa mpira wa miguu mwenye umri wa miaka 58. Vipi mnaonaje endapo kama akitua kwenye timu hizo, kwa timu hiyo kwa maana ya Jangwani, mnaonaje anaweza kufanya jambo kama hakufanya vizuri? Na historia kubwa ambayo pia ina changamoto ni kuhusiana na timu ya Amazulu ambako hakuweza kukaa kwa muda mrefu, na inaonekana kabisa kwamba hapo hakufanya vizuri na wakaja kumuondoa baadaye. Kwa jinsi ambavyo inaonyesha Amazulu kwamba aliingia 2019 akaondolewa mwaka 2020, ni mwaka mmoja, ingawaje yeye alikuwa amesaini ndani ya miaka mitatu, ikaonekana alifeli kuifanya hiyo timu kuwa bora, na mwisho wa siku wakaachana naye, na ndo wakati huo akaamua sasa kurudi nyumbani kwao huko Slovakia. Sasa kwa wanajangwani kufeli kwenye timu kama Amazulu, lakini pia hata Polokwane hakuweza kufanya vizuri. Vipi wananchi, mnaona kama ni kocha ambaye atawafaa? Lakini huku wengine wakisema kwamba inawezekana kocha huyo wanawezekana wakawa wamepigwa. Wananchi kama watamchukua kocha huyo, basi watakuwa wamekula za uso. Inawezekana asifikie hata robo hata nusu ya kile ambacho Nasreddine Nabi alikifanya ndani ya Jangwani. Anyway, pengine ni upande au ukanda Inawezekana ukanda huu, inawezekana akafanya vizuri tofauti na vile ambavyo wanafikiria watu wengine na mitazamo ya yale ambayo ashawahi kuyafanya. Lakini kikubwa tuseme kwamba Yanga, tetesi ambazo zinazungumzwa za kutaka kocha, basi kocha Joseph pia anaingia kwenye rada hizo, kwa maana ya Jozef Vukusic anaingia kwenye nafasi ya huenda akawa kocha wa Young Africans. Basi ndo story hiyo. Kama litaiva hilo tunda na kuwa wananchi wakawa ni sehemu ya miliki yao, basi maana yake ni kwamba haya yatakuwa yametimia. Lakini zipo tetesi kadha wa kadha ambazo pengine tutakuja kuzipata hapo baadaye. Lakini makocha wawili ambao wako mezani mpaka dakika hii hapa tunamzungumzia kocha Jozef Vukusic kutoka Slovakia, inawezekana akatua ndani ya wananchi. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Value Sports na kufahamu mambo mengi ya kimichezo, lakini pia ukisubscribe channel hii basi utakuwa mtu wa kwanza kupata matukio tofauti tofauti ya kimichezo. Mimi niseme asante sana, chao.